Ako na mambo ambayo Mwenyezi Mungu amempangia mbele. Usichoke na huyo mtoto, na tuendelee tu hivi polepole. Siku moja Mungu atatufungulia njia. Huyo mtoto atakutoa kwenye jua, huyo mtoto atakutoa kwenye mvua, huyo mtoto atakutoa kwenye matope. Jikaze tu kama mzazi, usichoke, usi lose hope. Juzi kuna mama alinipigia ananiambia yeye anataka commit suicide na pia auwe watoto juu hana namna. Nikamwambia mama, wewe mwenyewe haukujipatia uhai, ni Mwenyezi Mungu ndiye amekupa hiyo uhai. Hauna ruhusa yoyote ya kujiondoa uhai, hata kama imefika mwisho aje, wacha wewe mwenyewe ukufe through natural means, isiwe wewe mwenyewe unajichukuliwa maisha yako kwa mkono, kwa sababu hawa watoto hujui future yao ni nini kesho. Mambo inaweza kuwa imefika kikomo, mwisho kwa vijana wetu. Mimi nikikuangalia najiangalia, kuna tofauti yako na mimi. Penye huko mimi nimekuwa. Mimi najua kama Babu Owino anaweza toka kule kwenye slums na akuje na akuwe mjumbe, unaweza kuwa chochote hii maishani. Kwa wazazi wetu, kwenda juu kwa Babu Owino inakupatia encouragement, inapatia mtoto wako encouragement. Wakijua babu kama anaweza fika hapa, hata yeye anaweza work hard awe daktari, anaweza work hard awe mwalimu, anaweza work hard awe mwanabiashara ama awe kiongozi kama babu. Kwa hivyo kupeleka babu juu ni kuleta hope kwa familia. Kuangusha babu pia ni kuambia familia yako na mtoto wako ya kwamba kama babu alifika hiyo kiwango na ako chini, hata mimi siwezi enda mahali popote. Tushikiane mikono, tuendelee mbele. Kwa mambo ya siasa, kuna mambo mengi sana juu ya siasa. Mimi watu wenye naheshimu maisha yangu ni nyinyi wananchi. Wale wadozi walichaguliwa kama jinsi ambavyo mimi pia nilichaguliwa. Kwa hivyo wale wadozi sio wadozi wangu. Mimi wadozi wangu ni wananchi. Na the last boss yenye mimi nili